Tunaita siasa kawaida na mambo yanaendelea. Haya basi, maandalizi ya mbio za Eldoret City Marathon yameshika kasi kwa sasa. Wasimamizi wa mashindano hayo wanasema kwamba wamehakikisha kwamba kila kitu kishwari. Wanariadha wanajiandaa, wanafanya mazoezi yao kila siku ili kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika mjini Eldoret. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei amezungumza na usimamizi pamoja na wadhamini wa mashindano hayo. Hebu tumsikize anasemaje.
Basi nitaanza na mwasisi wa mbio hizi ambaye ni Moses Tanui, atupe tathmini. Je, ni yapi ambayo tulitaraji na mwaka huu wa mwaka 2024 ni yapi makuu ambayo Wakenya kwa jumla watarajie? Asante sana Moses.
Asante sana. Kwanza napenda kushukuru sana mgeni wetu wa heshima kwa sababu yeye ndio anatuelekeza mahali pazuri katika Eldoret City Marathon. Yeye ndio kiongozi, yeye ndio anaongoza maneno ya Eldoret City Marathon, na tunatarajia ya kwamba Eldoret City Marathon itafanyika mwaka huu bila tashwishi. Na ningeomba kuuliza wanariadha wote wafanye registration. Nakumbuka tumekuwa na shida, but kuanguka si kuteleza. So tunawaomba ya kwamba tujitayarishe tarehe 21 asubuhi tutakimbia Eldoret City Marathon.
Labda tutarajie wanariadha wangapi ambao labda husika kwenye mbio hizi, na mwaka huu ni kipi tofauti ambacho mtafanya ikilinganishwa na hizo awamu za hapo nyuma?
Kitu tofauti yenye tutafanya ni kwamba mheshimiwa amesema ya kwamba to adapt an athlete. So wanariadha wenye hawataweza kulipa pengine 1,500, mheshimiwa kiongozi Madam Gladys Boss amesema ya kwamba tuta raise ama fundraise pesa ya wanariadha wakimbie. So tungewaeleza wanariadha wetu katika hii region ya NOREB ama Kenya mzima, kama hautaweza tutaona ya kwamba tutawasaidia namna gani, na wale wanaweza mlipe because tunataka kusaidia wanariadha.
Mwisho ndio nimhusishe mheshimiwa, nimeona umehusisha vile vile wanariadha wa kongwe. Je, wana mchango gani kwenye kuwakuza hawa wanariadha chipukizi?
Hii ni mfano ya kuonyesha ya kwamba sisi wanariadha wa kongwe tuko pamoja na tungependa kuwarudishia ama ku give back to our young generation ya kwamba tutapea hawa nafasi ya kukimbia, tutawafundisha vile watakimbia. Unakumbuka saa hii tuko na shida ya doping, lakini sisi wanariadha wa kongwe tuko tayari kuwafundisha na kuwaonyesha ya kwamba kufanya mazoezi ni kitu ya maana kuliko kuongeza dawa kwa mwili yako, na si heshima uharibu mwili yako kama bado mdogo. Ukitumia dawa mwili yako umeharibu. So tungependa sisi wanariadha wenye tumestaafu tuwapee vile tulikuwa tunafanya mazoezi, na hawa ndio umeona siku ya leo tuko pamoja kuonyesha nyinyi ya kwamba tutawasaidia kwa kuendesha ama kuwaonyesha vile watafanya mazoezi na vile watakuwa na discipline ya kufanya mazoezi, ya kwamba hao athletes wako sawa, na hiyo ni sheria yenye imewekwa. So tutafunga mapema ndio tupeane hiyo list, na sisi tutafuata sheria. Tunataka wanariadha wenye watakimbia wako safi na hawajatumia dawa yoyote, na tutapeana pesa 18 million and 30,000 kwa wanariadha 1 mpaka 20, na wote both of them tutapea wanariadha 40, so 20 ladies and 20 men.
Asante. Naam, tunaye naibu spika wa bunge la kitaifa Bi Gladys Boss. Asante sana. Naona kwamba siku za hivi karibuni umekuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya riadha. Nakumbuka kwenye mazishi ya mwenda zake Kiptum ulizungumza jinsi ya panahitajika mabadiliko kwenye idara ya riadha. Je, kwenye riadha hii ni yapi ambayo utatarajia na mchango wako utakuwa ni upi hususan kwenye masuala ya uongozi?
Hapa kabisa nilisema lazima nijitokeze. Kama mimi kweli nasema natoka City of Champions na hatuna marathon, hiyo ni aibu kubwa sana, kwa sababu watoto wetu wanaenda kukimbia Boston, wanaenda kukimbia kila mahali na hawana nafasi. So hii marathon pia itawasaidia kwa sababu iko accredited, approved na World Athletics. So inamaanisha kwamba ule mwanariadha amekimbia kwa hii race ya Eldoret City Marathon ataweza kutumia hiyo certificate aweze kuomba kuingia races zingine, kwa sababu hizi races kubwa hauwezi ingia unless uko na accredited time. So hii itawasaidia wale hawana nafasi, kwa sababu ukiona hapa hata ukiona the training camps iko na watu kama wanariadha 5,000 at any one time, na hao watu wengi wanakufa moyo kwa sababu hawezi kuingia kwenye ile riadha kubwa kubwa kwa nchi zingine. So hii itawapatia nafasi pia, tutapatia nafasi kuweza kuangalia hali yao. Kama sasa ile shida wanariadha sana wako nayo ni saa zile chakula ya kukula ile yenye iko na nguvu na iko na afya kuweza kuwasaidia kwa mazoezi. Pia wako na mashida ya kuwa na nguo ya kukimbia, uniforms, wako na shida ya viatu, na mara kwa mara tukitengeneza hii marathon vizuri tutaweza kuattract hiyo funding ya kusaidia wale wako kambi. Na hata nimeambia watu leo, watu wangu wakiona mwanariadha anakimbia kwa barabara wamsimamishe, wamuulize kama ameregister to Eldoret City Marathon, tutaregister hawa, kwa sababu unajua kuna wale wanajulikana sababu wako camp, lakini kuna wale wanakimbia kutoka manyumba zao, hawajui mtu yoyote, hawana coach, hawana manager yoyote. So hii itakuwa also chance yetu tuweze kujua wako wapi, wana train wapi, na tuweze kuwasaidia kuwa kwa ile races kubwa, kwa sababu vile tunasema hawa wanariadha wetu, kitu tunataka kusaidia ni kuwasaidia saa zile wajajulikana. Hapo ndio iko shida sana. Unajua nyinyi mnajua Kelvin Kiptum saa zile alishinda Chicago, akashinda London, akashinda wapi, ndio mkamjua. Lakini ile tabu alipitia ndio afika hapo ni magumu sana. So tuanze kunurture our sports people. Hata hivi majuzi nilipatia chakula kwa rugby team yetu ya ladies rugby team, the Lionesses. Na ile shida waliniambia, vile nilikuwa naongea nao wakasema shida ni chakula. Wanatoka very poor families, saa zingine hata hawapati chakula ya kutosha. So nikaweza kuwatafutia chakula ile iko na fortified foods ndio waweze kukula, wapate at least 3 meals a day. Wengi hawana kazi. Na pia tunataka kuweza kusema hata saa zile watu wanaandikwa katika army, police, Kenya Wildlife Service, priority wapewe athletes. Ni kazi ya Athletics Kenya, sio hata kazi ya wanasiasa. Mimi tu nitachangia kusukuma kama wanahitaji pesa, kama fundraising nafanya saa hizi, ama kuweza kuhakikisha sheria imewekwa ndio tuweze sheria imewekwa ile inasaidia vijana. Na sasa kitu tutafanya elections, tutahakikisha kwamba registration inafanywa kwa nchi mzima na hawa wapate opportunity kuweza kupiga kura katika hiyo elections, na tutahakikisha ni wale watu wenye wamekuwa katika athletics ndio wawekwe kwa hizo maofisi, isikuwe watu wengine.
Ndio mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Uasin Gishu, alikadhalika naibu wa spika katika bunge la kitaifa Gladys Boss akiainisha tu ni masuala yapi ambayo kama uongozi wanapaswa kuangaziwa, huku tukitaraji kwamba awamu ya tano ya mbio za Eldoret City Marathon inatarajiwa kufanyika mnamo Aprili. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio.
Shukran sana Elvis Kosgei. Shindano lenyewe litafanyika Aprili 21.